Na nyingine, kwa maana kwamba Mungu maana yake ni sura pekee yenyewe isiyo na kingine, ikimaanisha isiyo na sura nyingine iliyo sura hiyo, katika jina, katika roho, katika mwili, katika neno, katika jinsi yeyote ile, kwamba ni sura iliyo pekee yenyewe isiyo na kingine, kwa maana moja kwamba ni sura iliyo moja ulimwenguni kote, ni sura iliyo moja ulimwenguni kote. Ndiyo, na hiyo ndiyo maana ya Mungu. Imekuwaje kuwaje ikawa hivyo? Imekuwaje kuwaje ikawa ni sura moja ulimwenguni kote? Kivipi?